Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta tamtam za Kiarabu ambazo zinajulikana kwa jina la Qatayef au Ataif. Hapa naanza kutengeneza unga wangu na natumia unga mweupe kikombe kasoro na unga wa ata wa brown kikombe kasoro. Natumia na sukari kijiko kimoja na baking powder kijiko kimoja kidogo na hamira kijiko kimoja kidogo. Tatumia na maziwa kikombe kimoja na maji robo kikombe. Kwa utachanganya vizuri, uhakikishe hamna madonge madonge. Na pia kwa resipi hii unaweza ukatumia unga mweupe peke yake kama hutaki unga wa brown, na pia unaweza kutia unga wa semolina. Utatia semolina nusu kikombe na unga mweupe wa ngano kikombe kimoja, na viungo viliobakia vitakuwa sawa sawa. Okay, kisha utafunika, utaacha umuke kiasi dakika 35, 30 mpaka dakika 45. Okay, mimi unga wangu umeshaumuka na niliuweka zaidi kidogo kwa kuwa nilikuwa na kazi nyingine. Kwa hivyo unga wako unatakiwa uwe mzito kiasi. La kama umehisi ni mzito zaidi unaweza ukaongeza kiasi maji kiasi kijiko kimoja kikubwa au viwili. Okay, na mimi natumia chuma kama hichi, lakini kama huna sio lazima, unaweza kutumia chuma cha kawaida utakachofanyia chapati, na utafanya mikate midogo midogo kama hii, kama pancake. Na uhakikishe pia moto wako usiwe mkali, uwe wa kiasi, kwa sababu hutaki hii mikate iive chini na juu isiive, kwa sababu hii mikate haigeuzwi, inapikwa upande mmoja, na mvuke utakaopika kwa chini ndo unakuja mpaka juu, ambao utapika mpaka juu. Na utapika kiasi dakika 3 au 4 mpaka uanze kuona matobo kama hivi yametoka. Na haya matobo ndio yanapitisha mvuke kupita juu. Kwa hivyo utangoja ikauke, lakini usikauke sana ikawa kavu, mkate wako utakuwa tayari. Na kama utatumia chuma kama hichi na au mikate size kama hii, utapata kiasi 28, unaweza kufanya midogo zaidi. Okay, na mikate yangu tayari, na inaweza kuwa na rangi kidogo chini, sio lazima iwe meupe, lakini usiunguze. Okay, sasa hivi mimi niko tayari kujaza, kufunga kwanza. Utafunga hivi nusu, alafu pembeni utafinya finya hivi ili mkate wako ugandane na uwe moto kidogo, upate kugandana vizuri, na utakuwa kama cone hivi. Na mimi unga wangu leo una matobo mingi, sio lazima una matobo kama hivyo. Ni sawa, yani kwa huna matobo mengi pia ni sawa sawa. Okay. Alafu mimi hapa natumia leo wanaita pastry cream ambayo ni kama custard, lakini nakuwa naitia maji ya wardi na maji ya orange blossom kupata ile harufu na ladha ya Kiarabu. Lakini hasa unaweza kutumia ricotta cheese ambayo inatiwa na asali. Okay, na hii video ya pastry cream ambayo custard pia nayo nitaitia hapo chini kama unataka kujua namna kufanya custard yako kinyumbani. Ukimaliza utatia pistachio kama utapendelea, kama hutopendelea sio lazima. Okay, na nini nilikuwa nataka kusema? Na cream yenyewe wanayotumia ni kama hii, lakini mimi sikutamani kutumia cream yao. Ni sawa sawa kama hivi, lakini inakuwa inatiwa na mkate ndani. Okay. Kwa hivyo ukisha kumaliza kuzifunga zote, utaziweka kwenye sahani kama ni ya duara au ndefu, utapamba utakavyopenda. Mimi napenda kuweka fruits ili kuweka rangi rangi. Wenyewe huwa hawafanyi hivyo sana, lakini unajua ukiwa mpishi lazima uwe mbunifu, na kama kitu hupendi unabadilisha hichi, unabadilisha kile, sio lazima ufanye vile vile. Okay? Halafu na hii video mimi niliwahi kuifanya zamani sana, nafikiri miaka miwili nyuma, lakini nilikuwa sina ya Kiswahili. Kwa hivyo nimepata fursa ya kupika hizi kataif, nikaona bora nifanye video ya Kiswahili pia ili na nyinyi pia mpate kuona. Kwa hivyo utapanga utakavyopenda, na pia ni hizi zinaliwa wakati zikiwa sio zimoto, na ni vizuri zikiwa ndani ya friji, na hasa kama umefanya cream hii, custard hii inatumia mayai ya kawaida yani, kwa hivyo inakuwa haishi sana sehemu ya joto, ni vizuri ikae ndani ya friji au inaharibika mara moja. Kwa hivyo ukimaliza utatia shira, sana wanakuwa wanatia shira ambayo pia inatiwa na maji ya wardi, yani essence, arki ya wardi na au maji ya orange blossom, au pia mi natumia shira ninayofanyia vikaimati, pia unaweza kutumia, lakini utaweka ndani ya friji kwanza. Wakati wa kula ndo utamwagia shira yako. Usitie shira kabla hujatia ndani ya friji, vita sogi, sijui kitu gani, sikumbuki, najua lakini sikumbuki sasa hivi. Anyway, sa ukimaliza kemi utapamba pamba utakavyopenda. Na hapo mimi ndo nimeamua kutia, leo natumia asali, na hivi mimi napenda sana hasa Ramadhani, ni vitu vyepesi kula ukisha kula, yani chakula kizito. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta vipimo ukurasa huu na kwenye description box.